Katika maendeleo ambayo wanadamu wanayazungumzia duniani, maendeleo ya kwanza ambayo mwanadamu alitakiwa ashughulike nayo, mwanadamu mwenye akili timamu, ni maendeleo ya mtu kuishi. Kama wanadamu mnashindwa kushughulikia maendeleo ya kwanza ambayo ni maendeleo ya mtu kuishi, hakuna maendeleo mengine yoyote mtakayoshughulika nayo yatakuwa na maana. Maendeleo ya mtu kuishi ni ndiyo msingi wa maendeleo yote ambayo wanadamu wanayafanya duniani. Kukiwa kuna hitilafu katika maendeleo ya mtu kuishi, hakuna ladha ya maendeleo yoyote ambayo mwanadamu anaweza kaisikia. Utasemaje kwamba unashughulika na maendeleo wakati haushughuliki na maendeleo ya mtu kuishi? Yaani ukifeli kwenye eneo la kumhakikishia mwanadamu kuishi, kumhakikishia mwanadamu usalama wake wa kuishi, ujue hakuna maendeleo yoyote ambayo utayafanya yatakuwa na tija katika jamii hiyo. Jamii yoyote ni bora usishughulike na maendeleo mengine, ila shughulika na maendeleo ya mtu kuendelea kuishi, kumhakikishia usalama, kumhakikishia kwamba ataishi. Lakini kukiwa na hitilafu, kukiwa na mpasuko, maendeleo ya mtu kuishi yakiwa hafifu, mwanadamu akaanza kuishi kama swala kwenye msitu wa simba, akaanza kuishi kama nyumbu kwa wasiwasi, hayapo maendeleo yoyote ambayo utamdanganya mwanadamu kwamba ninakufanyia maendeleo, ili hali amefiwa na ndugu yake, ili hali amefiwa na mtoto wake, amefiwa na mzazi wake, amefiwa na jamaa yake. Hayapo hayo maendeleo. Ukitaka kujua hayo ndo maendeleo ya kwanza. Wewe unayeua na wewe waje wamuue ndugu yako wa karibu sana, ndo utakuja uone kama vyote ulivyokuwa viita maendeleo, majumba, magari, manini, kama vitakuwa na ladha. Sasa mimi naongea na Watanzania. Hiki kinachoendelea Tanzania, watawala na viongozi wanasema wanawaletea Watanzania maendeleo, ili hali maendeleo ya kuhakikisha mtu anaendelea kuishi hayapo. Ujue hivyo vingine hivyo ni viini macho hivyo, hamna maendeleo hapo, tunazungukana, maendeleo hayapo. Kama umeshindwa kumhakikishia mwanadamu usalama wake, mfano utekaji unaoendelea mpaka saizi, serikali mmeshindwa kukomesha utekaji, mmeshindwa kukomesha mauaji, mlishindwa kuwa na utu. Oktoba 29 damu zilipomwagwa nyingi za Watanzania, mkashindwa kusimamisha uchaguzi ili kwanza mshughulikie swala la damu za watu kumwagika. Kwa nini imetokea hivi? Mpate jibu, ndipo muendelee na hayo mengine. Nataka niwaambie, watu wataendelea kupaza sauti usiku na mchana. Mtaua, wataendelea kuongea. Mtawapoteza wengi, wataendelea kuongea. Tena huku mbele tunakoenda, kwa kadri mtakavyokuwa mnazidi kuwaua wanaoongea kwa habari ya utekaji na mauaji na ndugu zao waliopotea ambao miili yao hatujui iko wapi mpaka sasa toka Oktoba 29, 2025, ujue unatwanga maji kwenye kinu. Damu ya mtu ni nzito kuliko maji. Ngoja nikusomee katika Biblia. Mwanzo sura ya 9 na ule mstari wa 6 nasema, atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Hiyo ni ishara ya kwamba damu ya mtu hailingani na thamani ya kitu chochote duniani. Wakukusanyie utajiri wote wa dunia, wakupe wewe, ule utajiri Haulingani na damu ya mtu mmoja iliyomwagwa katika ardhi hii. Hiyo damu ukimwaga itaendelea kunena vizazi hata vizazi. Ndo utajua thamani ya damu ya mtu mmoja ilivyo kubwa kuliko ulivyokuwa unadhani, kuliko matakataka ambayo umejimilikisha. Unaweza ukasema hilo lilikuwa ni agano la kale. Agano Jipya, Yesu alikuja akafa msalabani, kwa dhambi zote zinasameheka. Sikatai na wala sipingani na wewe, zinasameheka. Lakini hii dhambi ya kumwaga damu ya mtu asiye na hatia eti kwa sababu tu amegusa maslahi yako ya uovu, unaamua muondoe ili uendelee kunufaika na uovu ulionao. Ujue hiyo dhambi haina msamaha. Hata ukija kuokoka lazima utakuja ulipe hiyo. Ukitaka kujue hayo ukamsome Paulo. Paulo ni mtu ambaye aliua sana kabla ya kuokoka kwake, kabla ya kukutana na Yesu kule Dameski aliua sana. Ni kweli aliokoka akageuka akahubiri Injili kuliko mitume wote, lakini alikuja kauawa vile vile kama alivyokuwa anaua ndugu zake. Hakukuwa na msamaha wa yeye kutokupita kwenye kuua. Ndio utakuja ujue kwamba maandiko yanasema atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu. Agano Jipya katika Ufunuo wa Yohana sura ile ya 13 na ule mstari wa 10 anasema, mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapo ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Hautakwepa adhabu ya damu ulizomwaga ili uweze kupata cheo, ili upate mali. Ni lazima damu yako na wewe imwagwe. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi nyote mliopata neema ya kusikiliza maneno haya ambayo Roho wa Mungu